Imagine mwanaume anafungwa life imprisonment akiwa ameekelewa kesi ya rape na hajarape mtu. Mimi nasikia wale wanawake wanaekelea wanaume wao kwamba wamerape watoto ama wamewarape, wanafaa kuchukuliwa hatua na serikali. They are not supposed to be left scot free. Hii upuzi itaisha. I am so sad kwa sababu boy child wakati mwingi hananga mtetezi. Kama saa hizi nimecome across case ya Edwin. Edwin ni kijana wa 19 years. Kijana alikuwa high school. Aliekelewa kwamba alirape mtoto wa sistake kwa sababu sistake alikuwa na ugomvi na the sister, akakuja akaaccuse mtoto wake, akafungwa mpaka the grandmother akakuja akatestify forcibly kwamba ni ukweli alirape huyo msichana. Koti imekuja kufind ana hatia, ameachiliwa. I have also come across a case of Daniel Wanyeki. Alikuwa amefungwa 20 years, akarudi akafungwa life imprisonment ati alirape mtoto wa 4 year, 7 years mtoto wake. Saizi huyo mtoto wake amefika 24 years. Daniel ameserve 17 good years. Alafu msichana wake amekuja tena kusema hakurapiwa, kutestify kwamba babake hakumrape. Huyu mzee asha waste 17 years of his youth kwa prison, serving something he did not know, something he is not aware of. We also saw yule mwingine alikuwa wa Ukambani. Msichana wake pia amedanganywa na mama, amekuchiwa aseme babake amemrape. Huyo msichana alikuja kusema hakurapiwa. Imagine these men wanaserve vifungo, na ndio maana mliona huyu msichana alikuwa na ujinga hapa akisema ati venye alivuliwa nguo na wengine wengi. Mnakumbuka hata Diana B akikuja kusema venye Willy Paul sijui alimrape wapi. Wamama mnafaa mchukuliwe hatua kali. Hamwezi kuwa mna waste miaka ya innocent men in prison mkijifanya hapa ati kwa sababu society is for you, you are now against boy child. Huyu ni mtoto wa mtu pia. Kama una haja na yeye, why are you pushing them to prison? Walk away. Alafu kama uko na ugomvi wa familia, why do you bring a young soul, an innocent soul kupiga mama yake? Hmm? It's so sad. It's so sad. Na wamama wanatoka kwanza. Kuna post ingine niliona mama akisema vile ataekelea mzee yake alirape mtoto afungwe, because you know the court will listen. Hata majaji wanafaa kuwa na wisdom. I am praying that Mungu awapee wisdom, kwa sababu imagine how do you someone feel inside their heart knowing that they did not defile, they did not rape that person and then been in prison for years because of your selfish interest. Wamama wengi mnakuwa na mipango ya kando, mnataka kueliminate huyo mtu mumpeleke kotini, mnataka mali yake, mnataka kumueliminate mumweke kotini, na mkikuja kufuatiliwa nyinyi hata ndio shida. Ni wamama wangapi mmeona wamefungwa kwa sababu ya kurape vijana wadogo? Hakuna. Na hata wakipelekwa kotini, sidhani kama hiyo kesi itaenda mahali popote. But because the society is supporting you, you feel like you can use that power to intimidate another man. Koti ya Kenya inafaa, hata si ya Kenya, koti zote zinafaa zichukulie wale wa mama hatua. The moment hiyo kesi inarevisitiwa and they come to find out that that person was innocent, the court should go against the women. It's not fair. Hebu jiulize kama ni mtoto wako, if it's that boy of yours or your father who has been imprisoned, Kwa sababu ulimwekelea kesi, kwani ni lazima? If it's not for you, you leave. I'm so mad, by the way. It's not fair. Wamama tukue na utu. Hayo tu kwa sasa.
Guys, hii ni serious. Hii ni very very serious. Hii mambo ya boy child inafaa serikali iingililie katikati. Inafaa serikali iingililie katikati kwa sababu sasa ni kama girl child ama women wana take advantage of a man. Juu ukiangalia hata kama ni kuna mabishano ama mzozo wa watu wawili, mmoja akuwe ni mwanaume na mwingine ni mwanamke, inaonekana favor inaenda kwa mwanamke. Favor inaenda kwa mwanamke, mwanaume anakuwa yeye ndiye mwenye makosa. Hata kama hana makosa, inakuwa yeye ndiye mwenye makosa. Saa imekuja ikakuwa hadi kama mwanaume amekosewa na mwanamke, itabidi mwanaume ashuke, ashuke akuwe useless, ndio tu Asionekane ni kama ananyanyasa mwanamke. Kitu ingine, boy child amekuwa ana chake. Saizi ukiangalia ama ukienda kwa jela mingi, utakuta boy child ndio wamefungwa sana, na wamefungwa na makosa ya kuekelewa. Unakuta mwanamke aliekelea mwanaume ikafika mpaka akafungwa na akafungwa maisha, mambo yake, life yake yote ikaharibika. Ukienda kwa kama hii kesi ilifanyika juzi ya Ismail, amechomwa na bibi yake na maji moto. Hiyo pia ilisababishwa na mwanamke, lakini haionekani kama mwanamke amekosea. Inaonekana tu ni kama mwanamke ako sawa. Yaani inaonekana mwanamke ni kama ana makosa. But ingekuwa ni mwanamke alichomwa na huyo mwanamume, huyo mwanaume angekuwa ndani for life. Yaani angefungwa maisha. Kenye tunaomba haswa kwa nchi yetu ya Kenya, haki na usawa itendeke kwa mwanaume na kwa mwanamke. Boy child ashikiliwe. Raundi hii watu wasimame na boy child, kwa sababu ile tumbo ilitoka girl child, the same same tumbo ndio ilibeba boy child. Let's stand with boy child, kwa sababu boy child akimalizwa, familia imeisha. Boy child akimalizwa, Kenya imeisha ama dunia imeisha. There must be a boy child to build a family. If there is no boy child, there is no family. Siongei sana, but haki itendeke kwa boy child.